Mungu anataka kutegemea wewe
To the people. God wants you to depend on Him, to bring a new perspective.
ulete mtazamo mpya. Tatu na mwisho, tatu na mwisho, kujitambua, kujitambua wewe mwenyewe
Third and last. Third and last. And knowing it, knowing yourself.
na kuyaangalia maeneo unayoweza kuyafanyia kazi.
Knowing yourself and start looking for the areas that you may walk,
Hatuwezi kufanya wote kazi moja,
We all cannot work and do the same job.
lakini kwanza wewe kijana jitambue
But first of all, you as a youth, understand yourself
kwamba unamcha Mungu, kwamba wewe unamcha Mungu,
that I worship God, that you're a man of God,
kwamba wewe ni mtu wa Mungu, kwamba una hofu ya Mungu ndani yako, unatembea na Mungu.
that you fear God in your life, that you walk with God.
Tambua hilo, na baada ya kujitambua hivyo, uangalie sasa Mungu anakuita ufanye nini.
Discover When you have discovered that, start looking now that what God is calling you for.
Unaweza ukachagua tu kwamba utakuwa unatembelea vituo vya yatima
You may just decide that you may be visiting some orphanage
na kuzungumza na wale watoto maneno machache,
and speak with those children some few words.
ingawa tunajua pia
But also we know
kuna waliofungua vituo vya yatima,
that some people have opened these small institutions of orphanage,
lakini sio kwa malengo ya kusaidia yatima,
but not for the purpose of helping this orphanage.
ni kwa ajili ya matumbo yao
It is for their bellies.
basi.
That's all.
Lakini sisi hatuangalii hilo, tuwafikie watoto walioko pale
But we're not looking after that. We need to reach those children there
na uwape ushuhuda wako.
and give them your testimony.
Unajua, mimi nawaeleza watu, mimi pia nimewahi kuwa yatima
You know, I used to tell people that I ever became an orphan.
na najua maisha ya kuwa yatima.
And I know the life, how I experienced what it means to be an orphan.
Ndio maana nikimwona binti au kijana
Yeah, that's why when I see a young man or a young man
anapitia shida
passing through some difficulties because he has lost their parents,
kwa sababu kapoteza wazazi, najisikia kuhusika moja kwa moja,
I feel myself to be involved in him directly
kwa sababu najua hali niliyopitia mimi
because I know the state I passed through of going down and coming up.
ya panda shuka. Jitambue na uwe tayari kwa ajili ya ufalme wa Mungu ili kuwafikia watu.
Discover and be ready for God's kingdom so that to reach to the people.
Tembelea vituo vya yatima, tembelea vituo vya wazee wasiojiweza,
Visit those orphanages. Visit those elderly places.
tembelea mahospitali.
Visit the hospital.
Hata kama wakati mwingine ni ngumu kupata vibali,
Even if at times it's so hard to get some permits.
lakini ziko hospitali za private
But there are private hospitals.
wanaweza kukuruhusu.
They may allow you.
Ziko hospitali za serikali pia
There are also government hospitals.
wanaweza kukuruhusu.
They may allow you.
Jitambulishe kwamba napenda kuongea na wagonjwa.
Introduce yourself. That I love to speak to the patient.
Watakwambia lete barua ya share,
They will tell you that give us the letter from the local leader,
labda lete barua kutoka hapa na pale.
or maybe give us a letter from here and there.
Sema na watu neno,
Speak to the people the word.
sema na watu kitu.
Speak something to the people.
Lazima tutambue tunaweza kufanya nini kwa ajili ya watu.
We must discern that what can we do for the people.
Mungu anatamani kufanya mwenyewe,
God wishes to do himself, but what are we doing in the world?
sisi tunafanya nini duniani? Lazima tufanye kwa niaba ya Mungu.
We must do on behalf of God.
Nasema lazima tufanye.
We must do something.
Isaya 6
Isaiah chapter 6.
mstari wa 8.
Isaiah 6, verse 8.
Biblia inasema hapa,
The Bible says here,
Isaya 6 mstari wa 8.
Isaiah chapter 6, verse 8.
Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana.
The word of God says, also I heard the voice of the Lord saying, it's God himself speaking, who shall I send?
Ni Mungu mwenyewe anasema, ni mtume nani? Uko tayari?
Are you ready?
Nasema uko tayari?
Are you ready?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
And who will go for us?
Badala ya kumwacha Mungu mwenyewe
Instead of leaving God himself to tell the people, go yourself.
awaendee watu, nenda wewe. Mwambie jirani yako, nenda wewe.
Tell your neighbor, go yourself.
Sema nao wewe.
Tell another one, go you.
Zungumza nao wewe.
Go you.
Sema nao wewe. Sema nao wewe.
Tell them you.
Zungumza nao wewe.
You speak to them.
Usisubiri mpaka Mungu aseme nao kwenye ndoto.
Do not wait till God speaks to them in a dream.
Usisubiri Mungu azungumze nao kwenye maono.
Don't wait God to speak to them in visions.
Nenda sema nao ukiwa na huruma, juu ya maisha yao.
But you go speak to them with compassion. About their lives.
Katika Yuda sura ile moja tu,
In Jude chapter, in the just one chapter in the book of Jude, Jude is one chapter, verse 23.
Yuda sura moja tu mstari wa 23, Biblia inasema,
The Bible says,
na wengine waokoeni na kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu walizonazo. Sema amina.
it says in verse 23, and others saved with fear, pulling them out of fire, he hid them even the garments spotted by the flesh.
Tuna kazi ya kufanya kama wavuta bangi bado wapo.
We have the right to do. If the ink and ham smokers are there, we have the work to do.
Tuna kazi ya kufanya wenye dhambi kama bado wapo.
When sinners are still there, we have the work to do.
Tuna kazi ya kufanya kama ndoa bado zinavunjika.
If marriages are still broken, we have the work to do.
Tuna kazi ya kufanya kama ukatili bado upo,
If cruelty is being still practiced, gender cruelty, if there is still cruelty, the church has something to do.
ukatili wa kijinsia kama bado ukatili upo, kanisa tuna kazi ya kufanya, washirika tuna kazi ya kufanya.
Members have something to do.
Kama maovu bado yapo, kanisa tuna kazi ya kufanya.
If evil's still there, the church has something to do.
Na lazima uangalie sasa eneo lipi unaweza kufanya.
And you must now look which area you can do something.
Warumi 12 mstari kuanzia wa 6, nitasoma mimi mwenyewe.
Romans 12. Romans 12 verse 6. Pastor will read himself.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tumepewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, wenye kufundisha wenye kufundisha kwake, wenye kuonya katika kuonya kwake, wenye ukarimu kwa moyo mweupe, wenye kusimamia kwa bidii, wenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkaambatane na lililo jema. Sema amina.
Say amen with me.
Sema amina.
Say amen.
Tazama eneo unaweza kufanya.
Look for a place you can do something.
Unajua siku za leo mimi nilipata bahati kidogo
You know, nowadays, I was a little bit lucky
kwa sababu ya uyatima.
because I was an orphan.
Nimekaa sehemu nyingi na ndugu wengi,
I stayed in different places with many relatives.
lakini nilimpenda bibi yangu mmoja
But I only loved one, my grandmother,
ambaye alikuwa ni mke wa babu dada yake na bibi, kaka yake na bibi.
which was a wife to a brother to my grandmother.
Huyu bibi
This grandmother,
ilikuwa kila jioni
it was that every evening
anatukusanya jukuu zake wote.
was to collect us all her grandchildren.
Hakuwa msomi, hakuwa anajua Biblia, lakini alikuwa anajua hadithi mbalimbali.
She wasn't a learned person. She didn't know the Bible, but she knew many stories.
Kwa hiyo anatupa hadithi,
So she gave her stories.
na zile hadithi zote maana yake zinakukinga wewe dhidi ya mabaya.
And all her stories, the meaning will are the stories that will protect you from evil.
Na sijasahau zile hadithi mpaka leo.
And I have not forgotten any of those stories till today.
Na nilikuwa nampenda sana huyo bibi.
And I used to love that grandma.
Alitupa hadithi nyingi, mpaka nyimbo zake nazikumbuka.
She gave us many stories. Even her songs, I still remember.
Wakina mama wa leo,
How, presently, the masters of nowadays, the grandmothers of nowadays, the grandfathers of nowadays, they have no time to give stories to their children.
kina bibi wa leo, kina babu wa leo hawana muda wa kuwapa hadithi watoto wao. Hata zile Bible story
Even those Bible stories about Goliath and David,
kuhusu Goliath na Daudi, kuhusu Samson na Delila, nani atanambia hapa huwa anawapa vihadithi hivyo watoto wake?
about Samson, Delilah, who will tell me here that you used to make stories with your children or your grandchildren?
Wao unafikiri watoto kuwa na akili
Do you think that the children to have a good mind is by doing,
ni kufanya homework? Kufanya homework.
by doing some homework?
Soma kitabu.
Read the book.
Unaweza kuujenga ubongo wa mwanao
How can you build your son's brain?
kwa kumpa hadithi ya mambo unayoyajua.
You can build your child's brains by giving him a story which you know.
Kaa na wajukuu, wape hadithi maisha ya Ibrahimu
Even the grandchildren, give them a story about Abraham,
alipotoka kule kwao kwenda sehemu nyingine.
as how he left his place and gone to another place.
Wape hadithi za Biblia, utajenga ubongo wao, hawatazisahau kama ambavyo mimi sijaisahau mpaka leo.
Give them a story. Story, biblical history. You will build their brain. They will never forget. As I don't forget till
Na bibi yangu alishakufariki tayari.
And my grandmother had died long.
Lakini yeye pekee hadithi zake sijaisahau mpaka leo.
But herself, her stories, I've not forgotten any of them.
Na naweza kuzisimulia kwa watu wengine.
And I can even tell those stories.
Zilitujenga.
They built us.
Alitufundisha hadithi ya Makame na Maria.
They taught us a story of Makam and Maria.
Alitufundisha habari ya hadithi ya Zimwi mla mtu.
They taught us a story of a one cannibal, of a cannibal, a certain cannibal.
Zikatufundisha hata tusiende kwa watu tukala ovyo.
And she even taught us not just to go to strange houses and eat like that.
Wewe unafikiri tu kumpiga mwanao sio kama yeye, sio yeye ndio inatosha?
Do you think that just by flogging your child that don't go to that house, don't go to that, do you think it is enough?
Haitoshi.
It's not enough.
Kuna kitu ambacho unapaswa kufanya.
There's something to be done.
Kabla hatujaomba tunasoma Wagalatia.
Before we pray, we read in from Galatians.
Jitambue na uangalie eneo ambalo unaweza ukalifanyia kazi.
Discover and seek for a place to walk.
Wagalatia sura ya 2
Galatians chapter 2.
mstari wa 9 na wa 10.
Galatians chapter 2, verse 9 to 10.
Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa. Huko ndiko tunakoweza, sema amina.
Amen.
Huko ndiko tunakoweza, sema amina.
That is how we're supposed to go.
Angalia eneo ambalo unaweza kufanya
Seek for a place that you can do something for our families.
kwa ajili ya jamii yetu. Kuna maeneo kwa ajili ya wanasiasa.
There are some places you go for the politicians.
Kuna maeneo kwa ajili yetu
There are some places you go for us.
wanasiasa hawezi kufanya.
The politicians can't do.
Ni kanisa ndio lina haki kukemea uovu, sema amen.
It's the church that has a right to rebuke evil.
Mwanasiasa anapokemea uovu
When the politician rebukes evil, he fears that he will lose some votes.
ana hofu ya kupigiwa kura. Ndio maana mataifa makubwa yanaharibika,
That's why you find corruption in big nations.
kwa sababu mtu anaona nikiwakemea mashoga
Because people know that, politicians know that when they rebuke these gay issues, I will lack votes.
nitakosa kura, hawatanipigia kura.
They will not vote for me.
Mimi nimesimama mbele za Bwana, sitegemei kura ya mtu.
But I am standing before the Lord. I'm not expecting any vote.
Ukinikubali sawa,
Whether you agree me or not, it's okay.
usiponikubali ukweli umekufikia,
Whether you agree me or not, the truth, you have found it.
kwamba bali waoga, wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi na waabudu sanamu wote, Biblia inasema sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
That unbeliever, that the killers,
Hiyo ndio Injili.
that all the sinful, their place is a bottomless pit, a place of fire.
Hiyo ndio Injili.
That is the gospel.
Hatusubiri kupigiwa kura
We are not waiting for votes or to clap for us.
au kutupigia makofi. Yohana akamwambia Herode,
John told Herod that return Herodias, your brother's wife.
mrudishe Herodia mke wa nduguyo, si halali kwako kukaa na mke wa nduguyo.
It's not right for you to abide with your brother's wife.
Nazungumza kwenye kamera hapa, kama unanisikia kupitia Mvua za Baraka na unaishi na mume wa mtu
I'm speaking in this country. If you're hearing me, through Mvua za Baraka, and you're living with someone's husband or someone's wife,
au mke wa mtu, si halali kuwa naye huyo, mrudishe, anakupeleka motoni.
it is not right for you to abide with that one. Return her. That one is taking you to hellfire.
Unadhani anakupenda, anakudanganya.
You think that that one loves you? Is deceiving you.
Unaharibu nyumba ya watu, unaharibu familia ya watu, unaharibu watoto.
You are destroying someone's house. You are destroying someone's family. You are destroying the children.
Mwache huyo mume, mwache huyo mke, anakupeleka motoni.
Stop from that. Leave that one. It's taking you to hellfire.
Mungu akubariki pale uliposimama, pale uliposimama, na umwambie Mungu mchana wa leo, nina kazi ya kufanya, nina kazi ya kufanya,
God bless you. Where you are stand up. Where you are stand up. And tell God this afternoon, I have a work to do. I have a work to do.
nina kazi ya kufanya.
I have the job to do.
Mungu nipe neema, Mungu nipe neema.
God grant me grace. God grant me grace.
Nataka nikwambie atakupa neema.
I want to tell you that God will grant you grace.
Wewe ambao unatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, usisahau Mvua za Baraka,
You that is following us through Showers of Blessing. Do not forget Mvua za Baraka.
usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Do not forget to subscribe, to share, and like it.
Lakini utapitishiwa namba za simu,
But also the phone number will be passed out there.
unaweza kututafuta ili tukusaidie zaidi kiroho.
You may call us that you may help, that we may help,
Ulioko mahali hapa, omba pamoja nami na umwambie Mungu, niko tayari kwenda.
that we may help you more spiritually, and tell God, I'm ready to go.